The Playlist na Vanessa MDEE inaendelea part 2. Subscribe kwenye channel hii LilOmmyTV.
AOV, uliacha kazi ya kutangaza ili ufocus more kwenye mziki.
Yo. Yes.
For me nimeichukulia positive, it's a good thing ili kuweza kufocus kwenye kile kitu, na actually imeinspire watu wengine without wewe mwenyewe kujua, lakini imeinspire definitely, kila kitu kina impact yake, sawa.
Thank you. Really? Yeah.
Kuweza kufocus zaidi wakati unataka kufikia hayo maamuzi, ilikuwaje mpaka ukafikia hapo na ukasema now I wanna focus more kwenye mziki na kuacha kazi ambayo unalipwa mshahara, una uhakika mtonyo unaingia and stuff like that?
For me ilikuwa hata sio decision ngumu sana sababu actually it was a difficult decision, lakini at the time I didn't have a choice because mshika mawili moja umponyoka. And I really wanted to make sure kwamba naondoka pale vizuri. Sikutaka kuondoka kwa labda mtu akasirike au nimeacha kufanya kazi au nimeacha kutimiza kile ambacho kilikuwa kimenileta pale. So nilikuwa naona nalemewa. Yani I was traveling, kufanya shows na vinginevyo, and I was traveling to do other stuff. So nikaona kama Yesu, like something is about to break. So I'd rather niondoke vizuri. Of course that's my home. Yani popote, yani chochote nitakachohitaji kutoka pale, obviously, it's always going to be home. Lakini sikutaka kuondoka kwa ubaya. So I was like, let me do the right thing and choose now before naharibu zote.
Oh yeah.
Yeah.
Ukutaka kutokea dirishani, ulitokea mlangoni.
Kabisa. Yani, yeah, kabisa.
Yeah. I like that. Ishawahi kutokea point kwenye safari yako ya mziki mpaka ukaona like damn God, kama unataka kukata tamaa hivi?
No, kuna siku ambayo unaamka you're like, this stuff is crazy. Unajua, unaamka kabisa yani umekata tamaa.
Yeah.
Kukata tamaa ni kitu kipo, but it's temporary. I give myself like 5 minutes in a week. Yani kujiona kama labda something is not working or something is stalling. Lakini ni hali ya kibinadamu, yani kujisikia kama yani vitu vinachelewa. But hainifanyi nikate tamaa kusema kwamba naacha. No way. Siwezi kuacha kwa muda wote ambao nimeinvest na pesa zote nilizo invest na time, no way.
Yeah. If not now, if who?
When if not me?
Yeah, I like that. Moment zipi ambazo ukikaa ukifikiria unasema hizi zilikuwa ni moment za furaha sana kwenye maisha yako, kwenye career yako actually, na moment zipi ambazo zilikufanya ujisikie vibaya, like so down, zilikuwa so sad?
I think every time nikiwa jukwani, these are like my best moments. Like if I can perform and be like close to my fans, that makes me happy. Like that's like best time. Na ukitoa ngoma watu wanaimba, ukitoa ngoma watu wana download, ukitoa video watu wanatizama. Yani that's my favorite time. Like, you know what I mean? Because it means kwamba kile ambacho unataka kutimiza, ule mziki ambao unataka kufanya, wale watu ambao unataka kuwafikia, unawafikia. So that makes me really happy. And then like downtimes, there's a lot of downtimes. Like, maisha yana ups and downs. I think mwaka huu nimepata changamoto nyingi sana, haswa kipindi kile cha nani, cha sijui niite kipindi cha nini, lakini spending time Central was really tough for me. Lakini I have a great family. Like family yangu walikuwepo full time every day, very supportive.
Supportive ni.
So and my fans, like mashabiki na hata Watanzania kwa ujumla. Yani nilivyotoka nilikuwa sina simu for a while, lakini kila mtu alikuwa around me ananionyesha, unaona, like people were praying for you, you know. So I love you guys.
Oh yeah, I like that.
Yeah.
Mara nyingi research yangu kwenye comment za kwenye Instagram, kama ukitokea kufurahishwa na kitu, huwa unaweka ile yes, purple heart zile na nini, na hapa pia lipstick ambazo definitely and nails, na pia there were time hata nywele zako zilikuwa purple.
Purple hearts. Yeah. And nails. Yes. Yep.
Rangi ya purple ina play nafasi gani kwenye maisha ya V?
It's so funny because kwenye album yangu kuna nyimbo inaitwa Purple Hearts.
Oh yeah?
So na explain, lakini pia it comes from Marekani. Ukitoka kwenye vita, kama wewe ni mwanajeshi, ukitoka vitani ukiwa umejeruhiwa au ukiwa umepoteza mtu vitani, yani familia yake inapewa Purple Heart. For me, I think life is a battle. Yani everyone's going through everything by themselves. Sometimes you don't even know what people are going through. So for me, it's like, listen, you're a soldier in this life. I'm sending you a Purple Heart because whatever the battle is, With love, you can get through it. You know what I mean? So that's just basically what it is.
Yeah.
Also, I don't like red hearts. Yeah.
I like that. Sawa. Na pia there are times unaamua unapenda sana kuzi resize, kuzipunguza size zile picha ambazo una post Instagram.
Zile picha. It's 'cause napenda, nataka mtu akitizama page yangu anaona yani kuna order. Like, it's just something I do. But nitaacha. Kuna mtu aliniambia, Aika aliniambia, watu wakitaka kuchukua picha kwenye page yako wanashindwa, umeviweka kwenye viboksi.
No, lakini umeinspire watu wengi. Sasa hivi naona there are other people ambao wanafanya hivyo.
I know, I know, I know.
Yes.
I'm not going to mention somebody, msanii mkubwa wa kike pia. Wa nje ya nchi, sio wa Tanzania anafanya. I was like, where did you see that?
Okay. Okay. Oh yeah, I like that.
Yeah.
Nimekuja kugundua ngoma ambayo umefanya na Ice Prince, No Mind Them.
Yeah.
Ipo kwenye albamu yake Jaws to the World.
Jaws to the World, yeah.
Yes, kuna royalties zozote zile unapata, mkwanja wote unaingia kwako?
Of course, royalties are a must. Ukiwa umeshirikishwa na mtu and una publisher, of course you're going to get royalties. Alafu unaweza kuzi backtrack.
Oh yeah?
Yeah, so it's never too late kwa wasanii wote au mtu yoyote ambaye anaandika na whatever. You can claim your royalties any day.
That's why the money. Make money, money, make money, money, money.
Hey, smart moves always.
Oh yeah, so right about now ngoma gani tena nyingine una drop, then mastori kibao yaendelee?
Okay, ngoma nayo drop inayofuata ni obviously ya Navy Kenzo. Man, I love them so much now. Pongeza sana kwa album yao. It's so nice. Aim. Ingoma Bajaji featuring Patoranking is a song. But when I heard it the first time, because walinipigia the whole album before, and I was like, damn, I love this song.
Oh yeah.
Haikuwa inatoka kichwani. So Bajaj, man, I love this song. Love the record. Love what they're doing. Bajaji.
Aika na Real wako na Patoranking, ngoma kali sana. Iko kwenye albamu yao ya Aim Above in a Minute.
Sana.
Yeah, so Navy Kenzo ni family yo.
Yeah, big fan.
Yeah, V, kama nilivyokuambia mwanzo, umefanya collabos nyingi sana na one of the moja kati ya kitu kizuri sana kikubwa.
Yes.
Sasa umefanya na kwanza niliona ulienda pia Uganda ukakutana na Nevio, umekuwepo na umesafiri nchi nyingi sana Nigeria, umekaa South Africa, umekuwa unaenda na kurudi.
Yeah.
Main focus yako ni soko lipi? Like unataka ku focus zaidi more kwenye soko la Africa, unataka pia upenye Europe, kwa sababu Marekani umeshaniambia ni like kama washikaji hivi wanaweza kusupport vile ambavyo ungeweza kufanya collab na msanii wa Africa.
No, I mean, for me, it's world domination. Hakuna sehemu moja ambako nasema sitaki kupenya. I mean, obviously you want to reach the world with your music, but you have to do it strategically. Sio unaendaenda tu, kwa sababu unaweza ukaenda ukapoteza muda, ukapoteza pesa, ukapoteza thamani pia. So you have to do it strategically.
Yeah.
So for me, it's like everything at the right time. You can't just run around headlessly. Alafu kubwa ni kwamba Afrika ni bara kubwa sana. Kuna watu ambao hatujawagusa hata kidogo bado.
Yeah, definitely.
So there's still so much work ya kufanya hata hapa nyumbani bado.
Oh yeah, I like that.
Yeah.
Brand yako ni kubwa sana.
Thank you.
I'm telling you. Na umekuwa unaongeza ile value kila siku zinapoongezeka.
Amen.
Lakini Kenya unapata shavu kubwa sana. Mwaka jana nilidondoka Kenya, mwaka jana mwaka huu nilidondoka Kenya wakati tumeenda kuzindua simu ya Tecno Camon CX.
Really?
Nilifika pale and nikiwaambia natoka Tanzania, everybody was like, okay, they're talking about Diamond, Alikiba, wanamzungumzia V, Vanessa MDEE. So Kenya una make airwaves. Research yangu inaniambia kuna dada yako Tero Mdee alikuwa anafanya kazi kwenye media ya Citizen na alikuwa anakimbiza sana huko.
Thank you. Yeah.
Si ni Citizen, yeah. Tero, yeah, ambaye sasa hivi yuko Arusha na alikuwa anakimbiza sana kule.
NTV. Yeah, she's sana.
Unafikiri kuwepo kwake kule imeweza kuiboost pia brand ya Vanessa?
Watu hata hawajui kwamba sisi ni siblings.
Yeah.
Wamekuja kujua hapa mwishoni kabisa.
Oh yeah?
Walikuwa hawajui kabisa kwamba tuko related, walikuwa hawajui kwamba she's my sister.
Uh-huh.
Lakini alitisha sana. She was doing very well kule pande zile.
Yeah. Yeah.
Yeah.
Okay, so nafikiri hiyo na yenyewe imeweza kuplay part.
Maybe, lakini watu ambao walikuwa mashabiki wa Tero ni siku nyingi sana, sio jana wala juzi.
Yeah. Yeah. It's been a while.
Yeah, so yeah, it's been a while. So I don't know, maybe, lakini I don't think so.
Oh yeah?
Yeah.
Sawa. We pia umekuwepo kwenye media, Tero amekuwepo kwenye media, now Mimi Mars yupo kwenye media. It runs in the family, huh?
Yeah. Yeah, my dad, baba alikuwa kwenye media pia, alikuwa mwandishi wa habari, alikuwa sijui wanasema press secretary, I don't know how to say that in Swahili, nimeshasahau, lakini alikuwa nani, press secretary wa Nyerere.
Okay.
So it runs in the family.
It runs in the family.
Yeah, for sure.
Una tattoo ngapi na zote zina maana gani?
Oh, na tattoo 1, 2, 3, 8.
8.
Yeah.
Okay.
Zina maana tofauti tofauti. Kuna zingine ambao, so this one kama ulivyouliza, this one's not if not now when, my favorite quote.
Yeah.
Kuna zingine ziko hapa ndani kwenye vidole.
It's a Bible saying, it says, faith is being sure of what you wish for and certain of what you do not see.
Okay.
And then kuna moja hapa mguuni inasema, faith, hope and love. Kuna nyota huku, kuna world map. This means world domination. Kila nikiangalia, energy, like you have to, you gotta go, you gotta keep going.
Okay, inakupa energy, eh? You have to go. Yeah.
You know what I mean?
Go for it.
Go for it. The world is your oyster. Alafu kuna switch hapa ambayo mimi na Mimi Mars tunayo.
Switch.
Yeah, ni kama switch ya ukutani lakini iko on full time.
Okay. Oh yeah.
So, just it basically means stay switched on. Unajua Mungu alikuwasha, so no one can switch it off.
I like that.
And then kuna moja iko hapa inasema fundisho ni kwenye kazi, which is a very thing, a thing that my mentor keeps saying to me. He's like, the lesson is in the work, Vanessa. The lesson is in the work.
Yeah.
So kuna vingine ambavyo hutajifunza mpaka uweke kazi.
Yeah.
Yeah, so.
Okay. Umezungumzia Switch. Nakumbuka moja kati ya project ilifanya vizuri sana ya Airtel ni ile Switch On. Ilikuwa ni life changing experience, sio?
Yeah, that was a good. It was very life changing. Kwanza ni mara kwanza nimeenda, I think it was Thailand tulienda to Bangkok. Yeah, we shot that in Bangkok in Thailand. And ni mara ya kwanza ambayo nilipata kufanya kazi na Barnaba, which brought on so many other collaborations ikiwemo Hawajui, Siri, yeah, and so on and so forth.
Oh yeah. Siri ilitoka pia.
Like B is one of my best friends in the industry. He's everybody's best friend. You know how he is.
Yeah.
He's amazing.
I know, yeah.
So, yeah, ilibadilisha kidogo maisha yangu ile tangazo. And Nay, obviously Nay, kama mnavyofahamu, Nay ni mtu ambao sasa hivi na mimi na yeye ni kama familia.
Yeah.
Nilivyokuwa na matatizo, he was there for me, and alivyopata matatizo, I was there for him. So we just became a family. And sijawahi kufanya tangazo ambayo ilikuwa na ukubwa wa aina hiyo.
Yeah.
So ilinifikisha sehemu ambako I never, even where my music ilikuwa ifiki, tangazo ilikuwa inaenda.
It was a major project.
So introduction.
Ili open a lot of doors for you.
Yep, definitely.
Okay, video yako ya Hawajui najua ilikuwa na zinaitwa product placement mule ndani. Ni Crown Paint ya.
Yeah.
Na navyofahamu ni kwamba kama kulikuwa kuna hiyo product placement ni kwamba kuna mchele inabidi itoke kwenye hiyo kampuni kwa ajili ya kuweza kusimamia video.
Yeah.
So video zako nyingi zinakuwa zina product placement, kwa hiyo unakuwa hauingii mfukoni sana, au ilikuwa ni Hawajui tu?
Nadhani kuna placement tu kwenye video moja.
Ya Hawajui.
Yeah. Kwenye video ya juu tulikuwa na placement nyingine, lakini sponsor alizingua, so tulipoteza a lot of content. Maana zile scene ambazo zilikuwa na hiyo product ilibidi tutoe.
Do.
Tulizinguana kidogo na mwenye product. And then hata video ya Cash Madam ina placement ya Mkito.
Okay.
So yeah.
So zinasaidia sana hizo.
Zinasaidia, but you have to do it strategically. Unajua sio kwamba yani sasa video inakuwa tangazo. I think a lot of people walilalamika kwamba video Hawajui ilikuwa kidogo kama tangazo.
Yeah. Okay.
But I get that now. I see it, but haijadhuru sana.
Okay. V, if you were to make three wishes, ungekuwa ni uchague mambo matatu. If you were to make three wishes, vingekuwa ni vitu gani?
I wish ningependa kuweza ku see the future.
Oh yeah?
Maybe not. I wish ningeweza ku teleport because nimechoka kupanda ndege sasa. Nataka ni click fingers nifike sehemu. Yani kirahisi tu.
Okay. Oh yeah, just like that.
And then just like that, yeah. And then I wish yani ningejitakia afya bora maisha yangu yote. Like good health for life. For me and my family.
Oh yeah.
Yeah.
I like that.
And my friends.
Oh yeah, I like that.
And my fans. Yeah.
Unajua umetoa ngoma kibao sana kwenye career yako, back to back, zingine zimetoka sasa hivi. Tuachane na collab zako. Ni ngoma gani kwako like your favorite? Alafu ni ngoma ipi au zipi kuna zile ambazo ukikaa unasema like V hivi hapa nilikuwa nafanya nini hapa?
Okay. Kuna ngoma ambazo mimi nikizisikiliza, kuna collab kama mbili ambao nikizisikiliza I'm like, that was a bad idea.
Oh yeah.
Yeah, I'm like,
That was a wrong move.
that was a wrong move. But haijadhuru.
Yeah.
Still for me personally, naona kama I'm not satisfied.
Yeah.
Lakini kwenye ngoma za
Ambayo ni
No, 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 si kirahisi hivyo. Lakini kwenye ngoma zangu I just see, 'cause najicritique mara nyingi, nasikiliza kila kitu, I'm like, I want to do that better, I want to do this better.
Oh.
So kwangu si kwamba kuna ngoma moja ambayo naipenda zaidi ya nyingine, bali kuna ngoma ambazo I'm like, damn, I wish I did that better. But hata nilisikia interview Michael anasikia kwamba anasema kwamba ngoma zake kama kwenye Thriller, he's like, damn, I should have sung that better. I'm like, are you crazy? That song is perfect. You know what I mean? So mimi,
Lakini wewe kuna vitu ambavyo ndo unakuwa na ile picha.
yeah, yani just because I'm critical about my work, si kwamba yani ni mbaya, but ni kwa sababu I'm like, but it's fine.
Yeah. Yeah. And talking about that pia, Akon alipata shida sana kurecord Hold My Hand na Michael kwa sababu every now and then walikuwa wakienda studio, Michael alikuwa, he was not happy, yani alikuwa anamwambia Akon, "Yo, turudie tena."
Yeah.
So Akon naye akawa anasema, "Huyu jamaa vipi, mbona kama ananizingua?" Lakini ni Akon baadaye alikuja kusema, akasema ni kwa sababu ya ukubwa ambao Michael alikuwa nao na alikuwa anajishtukia hataki kufeli kwenye ile project.
It's funny you say that. Yeah.
Sasa Akon, unajua kupata nafasi ya kufanya kazi na Michael it's a big deal. Kwa kwake alitaka kurush vitu vitoke.
Yeah. Yeah, alikuwa like, what are you talking about? It's funny unasema hivyo kwenye ngoma ya Kisela pia. Ah. After Peter alitia verse yake, I went back and forth na producer. I was like, I need to change this, I need to change the melody, I need to put more feelings. Nini, nikabadilisha ngoma nzima, nikabakiza za Peter tu.
Oh, the whole thing, kitu yote. Okay. So Peter alikuja alikuchallenge.
Wait, hold up. When I sent the new version to Peter, akaniambia, alinipigia simu akasema, we, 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 we dem vipi? Are you crazy? Put that song. I was like, what are you talking about? He was like, ukibadilisha chochote umepoteza ngoma.
Oh yeah.
Yani nikaenda nikaongeza ma lyrics, nikanakshi, nikaongeza viswahili vinini. He was like, what are you doing? Back to the original. I wanted to resing. Back to the original. There's no feelings. Back to the original. Yani alikata. And akaniambia kipindi wana recording ngoma yake ya wao na ya P Square na Akon, Chop My Money.
Brother wake. Chop My Money remix.
They walikuwa wanafanya hivyo pia, wanarudi wanataka kubadilisha. Akon akamwambia, ni nyie mnachokitafuta hamtakipata, mtafeli.
Mtafeli.
Even with the mastering, we went back and forth, back and forth na Peter. Peter akaniambia historia kwao na P Square na Akon.
Na Akon.
Akasema chochote kile ambacho mnakitafuta sasa hivi mtaharibu ngoma. Leave it the way it is. You know what I mean?
Yeah.
Usually ile feeling ya kwanza kabisa kwenye studio, first thing you put down is usually the most honest, the most genuine, the most sonically amazing.
First impression.
You know?
Yeah.
So, and then, you learn from the greats. You know, yeah.
Oh yeah, I like that. Ni ngoma gani ambayo sio ya kwako lakini ukisikiliza you're like, damn, I wish kama inge
Maua Sama. When I Close My Eyes. You know, hiyo ngoma inaitwa nini?
Mahaba Niue?
That's the song.
Yeah.
Every time I hear that song, I was like, damn, I wish I sang this song. Yani, I'm such a big fan of Maua. I love her work. Nampenda jinsi alivyo. Napenda kwamba ni mtunzi mzuri sana.
Yeah.
She's such a great vocalist as well. So, a lot of her songs, I'm like, damn, I wish I sang that song. So, Maua is a beauty to me. Love her.
Okay. Right about now neno na drop ngoma gani tena ingine, then turudi na mastori kibao.
Exactly. Speaking of Maua, to drop ngoma yake inaitwa Main Chick. Love the song.
Oh yeah.
Yeah.
Okay, I like that. So Maua Sama, Main Chick, narudi na VEE Money, you already know. Mastori ya mwisho mwisho na V, alafu anakuja kumaliza ngoma moja ya mwisho, lakini kabla hajaenda kubonyeza ngoma moja ya mwisho, we still having some to talk about, yeah. So umeshasikia ngoma ambayo V anaielewa sana, ambayo ana wish ingekuwa yake, ni ya Maua Sama, Mahaba Niue, na ameibonyeza Main Chick, you already know. So boys and girls, ladies and gentlemen, I know you're having fun out there. It's so hot in here.
Yeah.
Yeah, V, umekuwa na miwani fulani hivi za style na mara nyingi ulikuwa unazichukua kule South Africa, na by the way ukaja ukaziintroduce kwa na Real, na Real naye akawa crazy about those stuff, akawa anazipenda nini nini nini.
Yeah.
Unazo kama ngapi hivi?
Oh, the thing about me is na miwani mingi lakini pia nazipoteza rahisi sana. Yani either ni mtu anakuja anazichukua kwenye my glasses shelf, sijui, lakini yani but also something about me that people don't, I'm not attached to things.
Oh yeah?
Yani vitu ni vitu, huzikwi na vitu, bali relationships and people and how you treat people is important to me.
Hiyo ndo kitu kikubwa.
Kikubwa sana zaidi ya vitu. Yani vitu vinakuja vinaharibika au yani vinaisha thamani. So what are things, you know?
Oh yeah.
Yeah.
Una viatu kama vingapi hivi?
Aya.
Aya.
Aya. Aya. Aya, aya, Alafu nimeanzisha kitu fulani Snapchat, nasema shoe of the day. So I always get people wananitumia picha zao za shoe of the day. I have maybe like 300.
Oh yeah? Kama pair 300 hivi nini?
Yeah, maybe. Yeah, kama pea 300 hivi.
Oh yeah, I like that. Says a lot about your personality lakini.
Yeah, lakini sijui, napenda sana viatu. Napenda sana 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 viatu.
Yeah, I know.
Yani shoes are my thing. Yeah.
Yeah, I know.
Yeah.
Ishawahi kutokea point kwenye maisha yako ukataka kuwa off kwenye social media, like kama like oi, kama kwa muda ngoja kama nikae every day?
Every day. Every day natamani nitoke social media. Not because, you know, because inachukua muda wangu mwingi. Unaona, muda mwingi tunakuwa kwenye Insta, kwenye Twitter, kwenye Snapchat, kwenye nini. Afu ikiwa on kwenye phone yako, yani kama unavutwa kwenda kule. So sometimes I'm like, man, I wish ningekuwa naweza kutumia muda wangu mwingi kufanya vitu vingi zaidi au vingine au tofauti na just kuwa on social media. Or, it's not that I don't do other things, lakini najua kwamba inachukua muda wangu mwingi, nafahamu hicho. But it's necessary for my job, unajua.
Oh yeah. Yeah, it is.
Kupromo, kunini, lazima uwe kwenye simu.
Yeah, it is.
And yeah, mawasiliano kila kitu kwenye dunia ya leo.
Yeah. Moja kati ya kitu kizuri ambacho huwa unakifanya, huwa nakuchora sana. Hujui tu. Huwa nakuzoom kwenye especially Instagram. Huwa nakuchora sana. Moja kati ya kitu kizuri unachokifanya ni vile ambavyo unajiandaa unapoenda kuperform kwenye stage. Like everything unaangalia ile stage performance, presence and everything is off the hook.
Yeah. Yeah. Yeah.
Napenda ile dress code, zile mavazi nini.
Thank you.
Na kuna siku moja ulipost hivi ukasema sasa jamani msianze kuturushia maneno.
Asante. Nakwambia nisisikie ngwe.
Ehe, unanielewa? Kwa sababu kutokana na ile dress code, lakini ilikuwa inaendana na ile concert ambayo ulikuwa unaenda kuifanya.
Same, yeah, exactly. Yeah.
Kuna designer maalum ambaye unakaa naye unamchorea ile mikato kwenye kila event unaenda kuperform, mnakuwa mnatengeneza kitu cha namna hiyo.
Yeah. Yeah, nafanya sana kazi na designer mmoja anaitwa Kiamira Gerald. He's my favorite. Lakini ni kutokana na kunielewa mimi na kitu ambacho najaribu kufanya. Na tukikaa anachora, lakini namwambia lakini nahitaji kukaa kufanya move hii, au nahitaji kuvaa heels, au nahitaji ku, inategemea na show yenyewe na wapi ilipo. So every time we're working together it's based on that. And then siogopi kufanya kazi na designers wengi, lakini because I love fashion, I love style, I love kuwa tofauti jukwani kidogo.
Yeah.
And I don't mind because hata japo kwa siku ile nasema nisisikie ngwe, nilisikia ngwe nyingi.
Zilishuka comment za hatari.
Hatari, hatari. But then it's okay because nilikuwa kazini. You won't see me like that, yani humu ndani.
No. Huku mtaani, yeah.
Yeah, huwezi kuniona hivyo, so it's fine.
Ni pale tu.
Ni pale tu sasa.
So zile wewe unaziweka baadaye unakuja unazitumia tena au unafanyaje?
You know what? Kikubwa ni kwamba nataka kuzihifadhi ili one day in the future naweza kuzi auction, tafanya.
Same thing alifanya MJ, zile group zake ziliuzwa hela nyingi sana.
There you go. There you go. So tunaziweka.
I like that. I like that, I like that, I like that.
Yeah.
Nimependa sana hiyo plan ya baadaye. Sawa, V, Juni 22 ulipost picha ya JUX kwenye Instagram na kuandika congratulations at Juma JUX, you finally done and you done did it well. Hapo watu walikuwa wakiombaga picha za wewe darasani, nadhani hii picha jibu la kutosha. Umeweza kufanya yote, mziki, biashara, shule. Now that's exceptional. Muda wa vibunda baba, like unazungumzia mkwanja, like keep inspiring the youth.
Pesa.
JUX. Okay. Ukaweka hiyo. Sasa pale chini JUX naye alicomment akaandika hivi, unanipata bana? Drrrr, iko wapi hii hapa? Akasema asante sana, wewe ni mmoja ya watu walionipa sana moyo kuweza kufika hapa. God bless you Vanessa. Uliplay part gani kwa JUX kuweza kumpa moyo katika biashara, mziki, shule, stuff like that? As far as hii comment yake hapa inahusika.
I'm going to say this kwa sababu nadhani kuna wengi ambao watafunguka na hii story.
Yeah.
And maybe JUX atakuja kuelezea mwenyewe in the future.
Yeah.
Kuna kipindi JUX alikuwa anataka kuacha shule kabisa.
Damn.
Kabisa, yani kabisa alikuwa ameshakata tamaa. Nikamwambia wewe ni chizi nini? Like even if it's going to take you 4 more years, we vuka hapo, because you can't have done all of that alafu ukaachia hapa. Hamna kitu kibaya, yeah, hamna kitu kibaya kama kukatisha last minute.
Last minute. Yeah, last minute.
And for me najua ni kitu ambacho alikuwa anataka kuachieve, lakini kuna vitu vidogo vidogo vilikuwa vinampa vikwazo, whatever. But if vikwazo vipo, there's a saying ambayo it says it's darkest before the dawn, which means kabla jua halija
Alijazama hajafanyaje?
rise, Yeah, kabla jua halijatoka kuna giza nene.
Yeah, alijatoka. Yeah.
More than any time in the night. So always, yani ukiona something is about to happen, kitu ambacho ni kikubwa au kitu cha baraka tele, kuna kuwaga na vikwazo au uzito. That's just how it is. So I think that's why aliandika hiyo comment, sababu najua alikuwa anataka kuacha kabisa, and I was like, you can't do that.
Damn. Damn, that was, yani ilikuwa ni wrong move.
Yeah. Yeah, kabisa.
Yani finally last minute.
Na unaona alivyokuwa inspiring pale hizo pics zilivyokuwa posted, yani wote tulihamasisha.
Definitely. Ilienda viral.
Viral. I was like, damn, that's great.
Yes. Ali trend.
Yeah. Unajua ni trend ya maana, trend ya mtu amepata elimu, anapata degree.
I like that. Yeah. Yes. It's positive thing.
Great. Yeah. Yeah.
Sasa pale chini zilishuka comments nyingi za watu kuanza kuona like tumesikia story nyingi sana V na JUX hawako pamoja, lakini kumpost na kumpa hongera, kumcongratulate, ilionekana you guys are still dating. Is it true kweli mmetemana, mmeachana?
Yeah, we're not together, but we're not mad at each other. You know what I mean?
Oh yeah, I like that. Yeah.
Sisi ni, we're adults. We deal with things the adult way. You know what I mean?
Yeah.
He's a dear friend of mine. Like, he's always gonna be my friend. Unajua, hivyo vitu havibadilikagi. So, yani sina budi nimpongeze kwa kile kizuri anachokifanya. Chochote kile.
Yeah, definitely.
Yeah.
Okay, fact moja ambayo nakupa.
Yeah.
I don't think kama unaijua, na kama unaijua utakuwa umetisha sana.
Kwamba.
Fact moja kuhusiana na Vanessa, boys and girls, ladies and gentlemen, ambayo mimi nimeigundua.
Kwamba.
Ngoma zako mbili zote ambazo ziko so personal, naweza nikasema hivyo. Like zinazungumzia maisha yako, situation ya maisha yako, zote zilidrop siku ya Jumatatu. And there's a question for that. Na napozungumzia kudrop Jumatatu, nazungumzia audio au video. Mfano, Hawajui ilipanda kwenye channel yako ya Vanessa MDEE Vivo Januari 12 mwaka 2015, na hii ilikuwa ni siku ya Jumatatu, Monday.
Okay.
Na Kisela imepanda Julai 10, 2017 kwenye channel yako ya YouTube Vanessa MDEE, na yenyewe ilikuwa ni siku ya Jumatatu. Album yako pia ambayo siku zote umekuwa unaiongelea ya Money Mondays, na yenyewe umeititle Monday.
Yep. Yep. Monday.
So ngoma zako mbili zimedrop Monday.
Yeah. My album is gonna drop on a Monday.
Alafu ngoma zako zote mbili they are too personal. Hawajui.
I did say Kisela was personal. Hiyo umejiwekea.
It is, it is, it is.
Hiyo umejiwekea.
Unataka nikupe ushuhuda? Oh, anyways, nitakuja hapo kwenye behind the scenes zile ambazo nimeziona kwenye MTV. You said about it. Hold up, hold up, hold up. I got you, girl. Sawa. So nataka kwanza nijue before sijafika huko. Kwa nini Monday? Monday ina umuhimu gani sana kwako?
Monday ni siku ya, it's the beginning, it's the start. And a lot of people give up. But Monday means a new start, a new chance, a new opportunity. Kwa Mondays ni kama mwanzo wa wiki, mwanzo wa kila kitu. Anything is possible at the beginning. It's a sign of hope.
Sign of hope, yeah?
Yeah.
Okay. Na ndo maana mara nyingi umekuwa unapenda kufanya vitu vyako on Monday. Okay, so Money Mondays mbona imekaa muda mrefu sana? What is happening?
Okay, so at first ilikuwa mambo ya kuclear samples. And then I went to jail.
Okay. Kuzungumzia samples meaning kuzilipia.
Yeah, you have to clear it. Yani lazima uclear, upate clearance.
Tunapozungumzia sample, guys, let's make it clear ili tuelewane hapa. Tunapozungumzia samples, Vanessa anamaanisha ni kuna wimbo wa msanii ulishawahi kutoka akauzimika, alafu akataka kuchukua kipande yeye aje kuufanya tena, na hiyo ni lazima ulipie.
Yeah. Kabisa.
So, huh?
So hiyo ni kitu ya kwanza kabisa. And then tofauti na hiyo, kidogo nilivyoenda Central nilipata like a month, yani nilivutwa nyuma kidogo, vitu vilikuwa vinasimama. Kwangu mi personally nilikuwa yani I had to readjust myself.
Yeah.
So vitu vikachelewa kidogo tena, and then I got a deal nje ya nchi, so I had to like safari zikawa kidogo nyingi, and I didn't want to release the album nikiwa yani nje au nini, so nime clear August, end of August, everything is good to go.
Uko nje. Okay. So mwaka huu inaweza ika drop.
Yeah, for sure.
Okay. I like that. Julai 19 mwaka huu nimeona umefungua channel yako mpya ya YouTube ambayo ina video moja tu ya Kisela ambayo so far ina subscribers kama 3,800 hivi na ina viewers kama 340,000 hivi plus. Kwa nini video ya Kisela imepanda kwenye channel yako hii mpya na haijapanda kwenye channel yako ya Vanessa MDEE Vivo ambayo ina subscribers wengi kama 40K hivi?
I wanted to nimebadilisha mfumo wa kudistribute mziki wangu kidogo.
Yeah.
Kwenye kubadilika, nilikuwa nataka kutumia platform mpya kuona kama kutakuwa kuna mabadiliko kwenye
Mkwanja.
Yes.
So tofauti ya Vevo na hii YouTube ya kawaida, wewe najua una experience ya kutosha. Yeah.
Vevo inafanya kazi vizuri zaidi ukiwa na major label.
Okay.
Kwa hiyo ukiwa kwenye label za kubwa za kimataifa, Sony, Universal, so hizo ndo wanakuwa wanazingatia malipo haswa, kwa sababu unakuwa unawapromote Viva Channel. So lakini I think the real reason was because nilikuwa nataka kuona utofauti ya jinsi nitakavyoifanya huku pengine na kule.
Yo, make money, money, make money, money, money.
Yeah, nitakupa jibu soon.
I like that. It's V money and Money Mondays.
Yeah. Yeah. Yes.
Everything about money. Ina inspire though.
Thanks.
I love that. It really ina inspire. Video yako mpya ya Kisela inadaiwa kufananishwa na kufanana na idea na video ya KERI HILSON ya Energy ambayo ilitoka Disemba 13, 2009, 7 years ago, ambayo nayo mule ndani ukitazama naye amekosa nguvu ya mapenzi na yuko kwenye ulingo pale, ile pale kama like mko kwenye ile tunaita uwanja wa ngumi, like zile boxing and stuff like that. Hana nguvu, ana fight na mchizi nini. Unahisi like hii video yako ya Kisela imetokea inspirations zimepatikana kwenye hii video ya Energy ya KERI HILSON?
Okay, to be honest, mi napenda sana huo wimbo and I love the video.
Oh yeah.
I love KERI HILSON, but I didn't think of that video at all.
Oh yeah.
In fact, hii script mi sikuandika kabisa.
Oh yeah.
Usually na play a part kwenye script writing, lakini hii sikuandika kabisa.
Nani aliandika? Ni Clarence Peter.
Clarence, yeah, Clarence. Yeah, Clarence alinitumia the whole script, blah, blah, blah. And when I was doing it, I was like, okay, great. But then now when people started to refer, nikasema, do, yeah, maybe. But there's no original concept in the world because if you look back pia, Ed Sheeran's video looks like this too.
Yeah.
Kuna video moja ya Waganda inafanana na hii. Kuna video moja ya Bollywood inafanana na hii. So who's copying who? You know what I mean? Alafu I don't think it's copying, it's inspiring. Kwa sababu huwezi amini video ya J-Lo ya I Ain't Your Mama ilitoka baada ya NIROGE.
Yeah.
And there's a lot of similarities. Si kwamba nasema kwamba amenigeza au amechungulia, you never know.
Similarities up.
But I'm saying that ideas huwa zinafanana sometimes, and it's not, I don't think there's a big problem with that. Like,
Oh yeah. Okay, so are you in a relationship right now?
no, I'm not.
Okay. Who is your celebrity crush, Bongo na Mbele?
Ooh, Bongo? Damn, Bongo. Celebrity crush Bongo. I have a crush on my sister. I think she's great.
Oh yeah?
Yeah, Mimi Mars is killing it.
Mimi Mars. Yeah.
Yeah, killing the game. And then Mbele. Damn. I really like Patrice Evra.
Okay.
Sijui kama unamfollow jamaa Instagram.
No. Not that much.
Okay, Patrice Evra alikuwa mchezaji wa Manchester United, sasa hivi sijui anacheza timu gani huko. Instagram yake, the most inspiring, most uplifting, most positive, motivating Instagram utai kuona. Yani jamaa ana mafuraha. Like, he's so positive and he's so cute. So I was like him.
I like that.
Yeah.
Niliona kaka mkubwa alikuwa anakuattack sana bana. Did that affect you in any way?
Nani? Nani?
Kaka mkubwa wa Morogoro.
Oh, okay.
Yeah.
Sasa kaka mkubwa. Ah, kaka mkubwa sijui sasa kuna tatizo gani pale.
Yeah.
Because kaka mkubwa mi namheshimu sana, nampenda, namfagilia, ni legend. So sikuelewa hiyo imetoka wapi. And niliona kama anazingua, niliona kama labda too much reefer in the system. So siku niliona kama yani it was a low move. Unajua? Ni tatizo ni kwamba number one, kuna upungufu wa wasanii wa kike wanaofanya vitu vikubwa Afrika.
Yeah.
Hasa unataka kuni attack mimi kwa lengo lipi? You know what I mean? What are we doing? Huh? Wewe kama kaka mkubwa unatakiwa utu uplift. Lakini ukiponda, nini, yeah, it's completely low.
Inspire and stuff.
It's unnecessary.
Oh yeah.
Yeah.
So boys and girls, ladies and gentlemen, we are about to finish this business. Bado ngoma moja ambayo Vee anaenda kuimaliza kwenye show la Kibabe The Playlist. Ni ngoma gani kutoka kwa msanii gani na kwa nini?
But before V ajabonyeza hiyo ngoma, inabidi tuende kwenye maswali ya yes no, ndio au hapana, then chagua moja, then unaenda kumaliza ngoma ya mwisho kwenye show la Kibabe The Playlist.
Okay.
Sawa. Are you ready for this?
I'm ready.
Tunaanza na yes no, ndio au hapana.
Okay. Okay.
Una plan ya kuongeza tattoo?
Yes.
Utakuja kuachia album yako ya Money Mondays mwaka huu?
Yes.
Ni kweli umefanya collab na WIZKID?
No.
Bado una chat na JUX?
Yes.
Did JUX cheat on you?
No.
Bado una chat na Trey Songz?
No.
Umeshawahi kuvaa wigi?
Yes.
Unajua kuogelea like swimming?
Yes.
Una miss kazi za kutangaza?
No.
Mdee Music inakulipa mshahara kila mwezi?
Yes.
Ni kweli ulidate na Nicky Mtuma?
No.
Ulidate na Trey Songz?
No.
Ulidate na Ice Prince zamani?
No.
Umejiweka kwa Diplo wa Major Lazer?
Nimejiweka kivipi? Sijaelewa.
As in kukaa kwa Diplo wa Major Lazer?
Kukaa kivipi?
You know what I mean, huh?
I don't know what you mean.
Huh?
No.
Like friends with benefit?
No.
Oh yeah. Mr. P, P wa P Square?
No.
Oh yeah.
Hey, jamani, hao wote mtu mmoja.
Unasikilizaga ngoma za singeli?
Yes.
Unasikilizaga taarab?
Yes.
Okay, right about now ni chagua moja, sawa. Kati ya WIZKID na Davido unamkubali nani zaidi kwenye na mziki wake?
Hiyo ni mbaya sana. Namkubali Vanessa.
Remy Ma na Nicki Minaj.
Damn.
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 Nicki Minaj.
Jay-Z na Kanye West.
Jay-Z.
Rihanna and Beyonce.
Both. Both.
Tiwa Savage and Yemi Alade.
Vanessa MDEE.
Unapenda kula wali au ugali?
Wali.
Kuku au samaki?
Samaki.
Okay. Kati ya JUX na G Nako, nani anakuvutia kwenye mavazi?
Ooh. Both.
Both. Huh? There must be one.
Yeah.
Choose one.
No, both. Never regular.
Okay. If there's anything you want to share, then unaenda kumaliza ngoma ya mwisho, right?
Yeah, I mean, thank you so much for the love and support. Kisela ni bonge la ngoma. It's out, it's fresh, it's fire. Asante kwa support yenu kwenye hiyo ngoma.
Yeah.
Thanks for supporting the music. Na msanii wangu mpya Brian Simba. I'm gonna bring him soon. And thanks for supporting Mimi Mars. Ametisha sana na mmetisha sana kwa kumpa shavu.
Yeah. Yeah.
And God bless you guys. Bado tutaendelea kufanya kazi kubwa, kazi nyingi. And I believe that without you, hatuwezi kufanya. So, asanteni kwa kufanikisha na we out here.
Oh yeah. Anytime.
God bless you.
So ngoma ya mwisho naenda kumalizana nayo V.
Anytime. Ngoma ya mwisho kabisa, of course, we had to bring it home. Lazima tuirudishe kwetu. Mdee Music presents Mimi Mars. Ngoma inaitwa De De, produced by Bob Maneke.
De De.
It's flames, man. We love it.
Oh yeah. It was nice having you, V.
Nice to be here.
Thanks kwa kudondoka kwenye show la Kibabe The Playlist. Thanks to everybody ambaye amesikiliza kitaa kwenye daladala popote pale everywhere. Kama umesikiliza live online kupitia TuneIn kwenye website www.timesfm.co.tz. Shout out to you guys out there. Mimi ni the baddest boy Omary Tambwe aka LilOmmy. Have a nice weekend na kutakia weekend njema. By the way, baadaye najua Julai 22 tutakutana na VEE Money Vanessa MDEE kwenye Castle Light Unlocked, alright?
That's right.
So tutamalizana na Mimi Mars Dede. Guys, enjoy.
Okay. Show ilikuwa poa sana, namshukuru LilOmmy kwa kufanya kazi nzuri. The playlist imekuwa ikievolve kila leo, yani naikumbuka tangia inavyoanza mpaka leo ni hatua kubwa wamepiga wasee wa Times na LilOmmy kwa kufanya show kali kabisa. I always enjoy myself because Ommy anakuwa so researched, unajua anauliza maswali yote ambayo hata mimi nilikuwa nimesahau kuhusiana nayo. So I'm like really excited to do the show all the time. So yeah, show ya kibabe, show ya imechill, is positive. Unajua maswali fulani hivi ambayo yani yanakujenga. That's a good interview. Otherwise, shout outs kwenu nyie kwa miaka mingi ya kutoa burudani na kuwapa fursa wasanii kama mimi na movers and shakers wa Tanzania kujieleza na kuwapa platform ya kuongelea ya kwao. Kisela's out. Kisela ni ngoma kali sana, ni world music. I'm so proud of the song. Kama nawe unaikubali usisahau kuicheck ki mtandaoni, make sure you check out the video. Asanteni sana kwa support yenu mpaka leo tumeitoa baada 5 days ago, but we're still number 1 on trending in Tanzania, na hiyo ni ya kwako yani. Asante sana kwa hilo. Najua wewe mtazamaji, mpenzi wa muziki mzuri, mpenzi wa Vanessa MDEE, supporter wa muziki wa Mdee Music, ndo umefanikisha hilo. So much love to you.
So much more is coming. Tunaendelea kupiga kazi, tunaendelea kupiga kazi kwa bidii, tunaendelea kutokata tamaa, and you should do the same. So be inspired. Thank you for the love. Stay beautiful. Mwah.
The Playlist.